Leo tunaanza sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ya Tamtam. Ndani ya Tamtam tutakuwa na binti yangu, lakini pia tutakuwa na kijana wangu. Ndani ya hadithi hii na simulizi ya Tamtam tutajifunza mahusiano, na leo katika siku ya kwanza kabisa tutaangalia ni kwa namna gani ambavyo wanaume ama vijana wa kiume ambaye ndiye kijana wangu wanavyokuwa wanawapa ahadi wanawake ambao ndio mabinti zangu, na baadaye wanashindwa basi kuzitimiza ama pia wanatakiwa kuzitimiza. Ni kwa namna gani ambavyo unatakiwa uelewe ni kwa jinsi gani kila mwanaume anatakiwa kuwa, lakini pia kwa mwanamke anatakiwa kuwaje. Hii ni Tamtam, mimi ni DJ Dodo, na ndani ya Tamtam kuna binti yangu pamoja na kijana wangu. Leo tutaanza na kijana wangu. Hitaji la asili la kila mwanaume ni kuwa na busara, hekima, utashi, akili na uelewa. Hahitaji kuwa na shahada ya uzamili au uzamivu ili kuwa na hivyo vitu. Ni uamuzi tu kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Ndoa na mahusiano yanavunjika kwa vile wanawake wanaolewa au wanadate na wavulana na sio wanaume. Na kuna tofauti kubwa kati ya mvulana na mwanaume. Wewe kama mwanamke umeumizwa sana na mapenzi, basi unamwomba Mwenyezi Mungu akupe mwanaume mwenye busara, utashi na hekima. Kilio na maumivu ya kihisia hayawezi kuwa sehemu ya maisha yako. Na wewe kama mwanaume, omba sana kwa Mwenyezi Mungu akujalie hekima zaidi, utashi, akili na maarifa. Nina uhakika hata wanawake ambao wanajifanya ni matapeli wa mapenzi hawataweza kukaribia, maana utakuwa script writer na director mwenyewe, na hivyo si rahisi kumgundua, na ni rahisi pia kumgundua kuwa huyo ni msanii na kumpeleka fasta akajiunge na waigizaji kina Steven Kanumba, kina Ray Kigosi, akaonyesha usanii wake huko. An intelligent man will open your mind. A handsome man will open your eyes, but a gentleman will open your heart and keep it. Kumbuka tena binti yangu, an intelligent man will open your mind. A handsome man will open your eyes, but a gentleman will open your heart and keep it. Njia ambazo huwa wanatumia wanaume basi pale ambapo watakuwa wanahitaji wanawake kama binti yangu. Kwanza kabisa atamwambia kwamba atamwangalia machoni mara kwa mara na kuhakikishia mapenzi ama amhakikishie mapenzi aliyonayo juu yake. Pia binti yangu, kijana yangu atakwambia ataendelea kukupenda na kukujali kwa kila hali na kuhakikishia unalo bega lake la kuinama. Lakini pia kijana wangu atakwambia nitapitiliza migawa yote mizuri, sitaingia kununua chakula hata kama nina njaa, ili tu nile chakula chako ulichoniandalia nyumbani. Atakwambia tena nitaingia kuoga na wewe at least kila tutakapokuwa na nafasi. Jiandae kwa hilo, na naomba usiulize ni nini kitakachokuwa kikitokea humo bafuni. Tena atakwambia atakufanyia masaji kipindi ukiwa mjamzito, whether you need a massage or not. Nitajitahidi kuendelea kuwa mwaminifu licha ya vikwazo na vishawishi vingi vilivyopo mbele yake, ndivyo atakavyokueleza. Ataendelea kusema nitakusurprise kwa kukumbatia wakati ukiwa jikoni unaosha vyombo. Atakwambia ataingia jikoni kimya kimya na kuangalia unavyopika, na nitakusaidia kupika pale utakaponiona. Siku zote nitakusubiri wewe kabla sijaanza kula, ili tule pamoja katika sahani moja. Nitakutazama kwa namna ya ajabu kila wakati. Nitakuombea na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kunipa mke mwema uliye mbele ya macho yangu. Atakuambia atakuwa mkweli kwako, maana anajua umeshaumizwa mara nyingi na umeachwa, na pia kuacha wengi, hivyo ulishakata tamaa. Ila nakuhakikishia kuwa nitakuwa mkweli kwako na kutimiza ndoto yako ya kuitwa mke. Lakini hatuishia hapo.
Ataendelea kukuambia nitakuheshimu vile nilivyokukuta. Sitajali umetembea na wangapi, ila nitaangalia unanipenda kiasi gani. Pia atakwambia dear future wife, yote haya yatawezekana endapo utakuwa mtiifu kwangu, mvumilivu binti yangu, utamheshimu, utamsikiliza na kumtia moyo na kumwombea. Lakini pia binti yangu atakuambia yote haya yatawezekana endapo utakuwa mkweli kwake na mshauri mzuri. Ataendelea kukuambia endapo utanisikiliza, utakuwa mwaminifu na kuridhika na yeye kwa kila hali atakayopitia. Bado atakuomba ujiweke katika hali nzuri, kuanzia mavazi, mwili na hata nyumba yenu. Mwisho kabisa atakuambia kwamba uwe mwakilishi wake mwema, usiye na mashaka yoyote katika mambo yote, kwa sababu wewe ndiye yeye na yeye ndiye wewe. Ukiharibu wewe na umemharibia yeye. Ukizingatia hayo binti yangu, daima mtaishi kwa furaha. Leo katika Tamtam Simulizi nimekusogezea binti yangu pamoja na kijana wangu, nikakueleza mambo ambayo anatakiwa kuzingatia binti yangu anapokutana na mwanaume ama kijana wangu yote atakayekuwa anataka kuanzisha naye safari ya mahusiano. Kila siku ya Jumatatu tutakuwa tunapata simulizi ya Tamtam, na ndani yake tuna binti yangu na kijana wangu. Mimi ni DJ Dodo Official, endelea kunifuatilia, lakini pia utatoa maoni kupitia simulizi hii, kwa namna gani tuboreshe na kwa namna gani ungependa basi tuongeze ujuzi na ubunifu zaidi. Kesho nao pia itakuwa ni siku.